Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivi sasa ni gari la mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro anaingia katika eneo la tukio katika hadhara ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa mkoani Kilimanjaro, ambapo shehe wa mkoa anaelekea kwenda kumpokea mkuu wa mkoa na ujumbe wake. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, ni leo tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2022. Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, ambapo anaingia hapa katika ofisi ya BAKWATA makao makuu mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, katibu mkuu wa BAKWATA naye ni miongoni mwa viongozi ambao
Hapa kwa
Kuna
Hapa.
viongozi mbalimbali kama
Leo jana
mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tayari amekwisha wasili katika ofisi za BAKWATA makao makuu mkoani Kilimanjaro, ambapo kuna jambo tutafanya hivi, tusubiri, na viongozi mbalimbali kama mnavyoona na wao wameingia katika ofisi hii ya Sheikh wa mkoa.
Basi mheshimiwa, sisi hapa kwa ufupi, huyu unamuona mkuu unamfahamu, katibu mkuu BAKWATA, huyu unamkumbuka, lakini nahisi hao wengine wote unawajua. Kwa ufupi, hadhara yetu sisi imeanza asubuhi, tulikuwa na maulidi ya wakina mama na wameshamaliza, na sasa hivi ndio hadhara inayofuata, ambayo hadhara yenyewe itakuwa na ratiba hii hapa unaiona hapo. Ndani yake mtakuwa na mashairi, kuna kutambulisha pia jumuiya ya wakina mama ambao wanafanya kazi kubwa tu utaziona. Lakini pamoja na hilo kutakuwa na magwaride kiasi cha shamra shamra, lakini unakuwa na hotuba mbalimbali za wageni wetu, na mwisho wa siku utakuwa na hotuba ya kwako. Lakini msimamo wetu sisi na msingi mkubwa wa tukio letu kubwa hili ni kuihimiza jamii kuzilinda familia, yani kuzilea familia zetu na watoto wetu katika maadili yanayofaa, hususan kulingana na mmomonyoko huu wa maadili ambao unaendelea sasa hivi nchini, na pia nafikiri ya mkoa wetu wa Kilimanjaro umeguswa kidogo na tukio hili la watoto kulawitiwa na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ilikuwa ndo kama kauli mbiu yetu katika tukio letu hili la hadhara hii. Ndani yake utapata pia ripoti, taarifa mbalimbali za maendeleo ya mkoa, lakini katibu wetu mkuu na yupo anaya kusema atayasema. Kwa hiyo tumesema tukutangulizia haya uweze kuyafahamu na ufahamu hadhara yetu. Nafikiri mwisho wake ni saa 8. Lakini baada ya hapo kutakuwa na karamu tumeiandaa na mheshimiwa tukichinjia na ngamia. Naam.
Na profesa yuko hapo.
Profesa anakula ngamia. Usimuona bana. Kwa hivyo tumesema tuliandae jambo letu katika sura hiyo. Baada ya hapo jioni kutakuwa na safa itafanyika mjini hapa na usiku ni maulidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba na wageni wetu mmehudhuria wakati huu, basi hata wakati wa maulidi mkihudhuria pia mtakuwa mmelipamba jambo lenyewe. Kwa hivyo hiyo ndo taarifa yetu fupi kwa ufupi. Mambo mengine nafikiri ni mambo ya ndani ambayo tuweza tukakaa sasa tukakueleza taratibu, mipango yetu, nini na nini, tukaweza kufahamu pia nini tunachokifanya. Naam. Basi katibu, kuna mambo
Basi inshallah mimi
nimemaliza. Alafu sehemu yenyewe ni huko sehemu husika, sehemu yenyewe husika ni huko nyuma.
yuko hapa na mkoa na mipango kwenye mkoa wetu.
Na mimi kabla sijasema haya yote ni yameguswa, kwa sababu hili jambo ni la dini lakini pia la serikali. Mimi nikija maana yake lazima nitoe na maagizo ya serikali, na serikali ya awamu ya sita ya Dr.
Sawa. Sawa.
Samia imefanya nini. Kwa hiyo lazima waumini niwaambie, lakini nitaomba mumpe Prof aeleze kidogo juu ya elimu kwenye mambo ya mkoa wetu.
Sawa sawa kabisa.
Tunataka tujikite zaidi kwenye mambo ya VETA na mambo mengine, atatueleza kidogo yeye. Na tunaye katibu wa chama, tunaye mbunge, tunaye yaani hapa tuko watu wengi, sisi kwa dakika moja moja wakieleza, kwa sababu tuko hapa tunasherehekea mazazi ya Mtume, lakini tueleze na sisi kama serikali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hotuba yangu ina mambo mengi, sio ndefu sana, lakini ina mambo mengi. Tuna mambo ya amani.
Ni ujumbe wa shehe wa mkoa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wanatoka katika ofisi ya shehe wa mkoa wa Kilimanjaro kuelekea katika ofisi uwanja maalum wa hadhara ya Maulidi ya BAKWATA katika mkoa huu wa Kilimanjaro leo tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2022, ambapo mkuu wa mkoa anatia neno kidogo hapa na baadhi ya mawaziri wengine maafisa
Shehe, katibu mkuu wa BAKWATA unafahamu? Karibu sana.
Karibu sana.
Na shehe wetu wa mkoa, Meya, huyu bwana njoo bwana.
Karibu sana.
kama mnavyomwona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na shehe wa mkoa ambapo wanaingia katika uwanja wa hadhara ya Maulidi BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, ambapo yupo katibu mkuu wa BAKWATA Taifa Mheshimiwa Jabiri Nuhu, ambapo mkuu wa mkoa na shehe wa mkoa wanapeana mikono hapa na viongozi mbalimbali.
Ni moja kwa moja ni kipaza sauti, na vile vile tunaye Alhaji Nuhu Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA Taifa, naye ameingia, tukiwa na viongozi wabunge wa tunao, na mawaziri wako, na vile vile
Kama mnavyoona Alhaji Nuhu Mruma naye yupo katika ukumbi huu wa BAKWATA mkoa hapa maeneo ya Kilimanjaro. Ni leo tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka 2022.
naona viongozi wa chama na serikali nao wameingia, lakini wenyeji wa jimbo hili Mheshimiwa mbunge pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi naona naye pia ameingia. Basi tunaomba wakati wanachukua nafasi zao kuendelea kukaa, tutambue hivyo. Tuna mashehe wetu wa wilaya nao walishaingia, na hapa tunaye mtaalam ambaye anachukua matukio yetu haya moja kwa moja. Bwana Gwao yeye anarusha live na tunaona kwenye mitandao swala letu linaendelea moja kwa moja. Tutakuwa na viongozi kama jinsi ambavyo tutakavyotambulishwa wakati wa utambulisho, na tunakimbizana sana wakati wa utambulisho, isije ikafika tukawalazimisha kutoa sauti kama mimi ninavyojilazimisha mwenyewe. Naona wakuu wa wilaya wapo alhamdulillah, na viongozi mbalimbali basi ndio wameshaingia ukumbini. Shughuli yetu muda si mrefu itaanza. Naomba tuchukue nafasi zetu kukaa. Viongozi wameshaingia na wameshakaa, alhamdulillahi rabbil alamina.